Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii ya kuchangia bajeti hii ambayo ni bajeti kuu. Nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa bajeti ambayo imewasilishwa kwetu ambayo inaleta matumaini makubwa sana kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, niendelee kumpongeza waziri na naibu waziri na viongozi wote ambao wameshiriki kuandaa bajeti hii. Mheshimiwa Spika, mimi nina ushauri kwenye maeneo machache. Nianze na hii mikopo ya halmashauri ambayo wanataka kupunguza. Mheshimiwa Spika, mimi ninaishauri serikali isiguse kabisa eneo hili na badala yake ikiwezekana iongeze. Mheshimiwa Spika, mikopo hii imekuwa na tija sana kwenye maeneo ambayo inatolewa, na sera yenyewe inasema ni kuwainua wananchi kiuchumi na inafanya hivyo kweli maeneo ambayo imesimamiwa vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa mara mbalimbali tumeleta mapendekezo kuonyesha kiwango hiki bado ni kidogo, lakini ndio uwezo ulipofikia, kwamba bado kuna kundi la vijana wa kiume ambao kuanzia miaka 35 hawapati mikopo hii kwa sababu kwenye kundi la vijana ukifika miaka 35 hauwezi kupata, na kwa wanawake wanahamia kwenye kundi la kina mama. Sasa vijana hawa tulikuwa tumeleta mapendekezo waweze kupata mpaka angalau miaka 45. Lakini pia bado kuna mahitaji ya watu mmoja mmoja ambao wanahitaji mikopo ambayo mikopo hii ingeweza kuwakwamua kiuchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa, mimi nashauri swala hili la kutoa ile asilimia pale, Mheshimiwa Spika, serikali isifikirie kabisa. Lakini nirudi hapo kwenye nia ya kuondoa. Nia ya kuondoa 5% ni ili kwenda kusaidia miundombinu kwa machinga. Mimi naomba Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, aangalie ni wapi katika Tanzania hii Machinga Complex ilishawahi kufanikiwa kuwachukua wamachinga na kwenda kuwapeleka sehemu peke yao, hawafanyi biashara yoyote na mitaji yao inakufa. Mimi baada ya zoezi lile la kuwahamisha nilienda na niliongea na wamachinga. Wanasema wao vitu vyao wanavyouza ni vitu ambavyo vinategemea change kutoka watu ambao wametoka kununua bidhaa kwenye masoko au wamekuja na nauli zao au eneo lenye watu wengi, sio bidhaa kama dawa ambayo mtu ataifata eneo la mbali mnaloenda kuwaweka. Kwa hiyo wamachinga wanatakiwa tutengeneze miundombinu wawe karibu na eneo lenye watu wengi. Kwa hiyo hii kuchukua hela kwenda kujenga miundombinu na kuwapeleka mbali haiwezi kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ni eneo la kuweka TIN kwa kila mwenye miaka 18. Kama nia ya serikali ni kuweza kupata rekodi za watu na kukusanya vitambulisho vile, kuwe na kitambulisho kimoja, hili ni sawa kabisa. Lakini kama ni kwenda kutoza kodi kama kodi ya kichwa kwa watu ambao hawana kipato, hili litakuwa janga la taifa. Ni kweli kila mwenye kufanya kazi na alipe kodi, mwenye kipato na alipe, lakini wale wasiokuwa na kipato watatozwa kodi kwa sababu labda wamepewa zawadi ya hela, wamenunua kitu, haitakuwa sawa. Kwa hiyo kama ni kukusanya utitiri ule wa vitambulisho ili tuwe na kitambulisho kimoja cha NIDA ambacho ndio kina tini, ambacho baadaye kitakuwa leseni kama nchi zilizoendelea, itakuwa ni sawa. Mheshimiwa Spika, eneo lingine nimeona kwenye kujaribu kupambana na shida ya mafuta ya kula, serikali imetoa mapendekezo tofauti. Kuna baadhi ya mapendekezo yanakwenda kukinzana moja kwa moja na jitihada za Wizara ya Kilimo za kuhakikisha kwamba tunalima kwa mfano alizeti ambayo kwa muda mfupi itaweza kuleta tija kwenye viwanda. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, nimeona wameondoa kodi kwenye mafuta ghafi yanayotoka nje. Sasa ninaangalia kwa nini hizi hazijaunganishwa, kwa sababu kule kwenye kilimo tayari tunatoa ruzuku kwenye mbolea, tunakwenda kufanya utafiti kwenye mbegu, tunatoa mbegu nzuri. Sasa kwa muda mfupi ina maana kwenye kilimo chetu tayari tutakuwa tuna malighafi. Sasa tunapotoa kodi 0% kwenye mafuta ghafi, tunaenda kuumiza ule upande wa kilimo ambao tumeweka nguvu. Lakini eneo lingine kwenye kuagiza mafuta kutoka nchi za Afrika Mashariki, tulishafikia level kama mafuta hayo yanaagizwa yanatengenezwa kwa raw materials za ndani, basi yatozwe zero tax. Lakini sasa bado ninaona pale tuna 25%. Sijaelewa hili limekaaje, na namuomba waziri atakapokuja kuhitimisha atufahamishe kwamba tayari kwenye nani tumeshafika kwenye custom union, lakini yanayotoka kwenye nchi jirani bado tunatoza. Yangepunguzwa kwenye zero ile, si tungeweza kupata unafuu ndani. Mheshimiwa Spika, niongelee swala la rumbesa.
Wizara ya Kilimo imefanikiwa sana kwenye masuala ya nafaka, maharage na mengine, lakini kwenye mazao ya mboga mboga, sijui nyanya, karoti, vitunguu, wakulima bado wanauza kwa rumbesa. Na kwa mfano kwa mkoa ule wa Kilimanjaro yananunuliwa zaidi na watu wanaopeleka nje, haswa nchi jirani kama Kenya. Sasa wanakuwa wamepunjwa sana. Ninaomba waziri wa kilimo waangalie namna ya kwenda kuweka hii rumbesa iishe kabisa na wale wakulima wapate tija. Mheshimiwa Spika, ninaomba niongelee swala la ardhi na nadhani kwenye mwongozo limeongelewa vizuri. Na mimi niangalie tu ardhi ikipimwa na vile vitu ambavyo vimetajwa pale, maanake tunaongeza pato. Ninashangaa sisi Moshi mjini tulishapitisha vikao vyote tangu mwaka 2016 kuongeza eneo. Nia yetu ilikuwa ni kuwa jiji, lakini hata hivyo sio kuwa jiji kwa sasa, lakini angalau yale eneo la kijiografia liongezwe, kwa sababu maeneo hayo ya pembeni yanajengwa kiholela. Wizara imeendelea kuwa kimya, pamoja na kwamba ile hati kwenye GN ilishasainiwa, lakini maombi yetu tumeshapeleka TAMISEMI, tumeshapeleka Wizara ya Ardhi na haijafanyiwa kazi. Mheshimiwa Spika, tunaomba waziri aliangalie hili kwenye ardhi ili pale Moshi mjini tuweze kupewa haki yetu ambayo tumeiomba. Mheshimiwa Spika, ninaomba niongelee, ni waombe Wizara ya Fedha waitizame mikopo inayotolewa na makampuni ya simu. Mikopo hii inatolewa kwa muda mfupi, riba yake ni kubwa na saa nyingine unalipa riba hata mara mbili. Ile ni mikopo kama mikopo mingine. Kwenye semina ya BOT niliwauliza mikopo hii inayotolewa na kampuni za simu kama airtime na kama hela wakati unafanya mahamisho ya hela, wanaisimamia? Sikupata jibu kamili. Naomba wakati wanahitimisha watueleze na watuambie vile viwango vya riba kama vina tija. Mheshimiwa Spika, kuna tatizo kubwa sana kwenye mfumo wa TRA. Watu wengi ambao wanarudisha marejesho ya VAT wanaanza tarehe 1 mpaka tarehe 20 bado mtandao ule una shida na baadaye wanaingia kwenye penalty. Tunaomba sana serikali iende yatuambie, Mheshimiwa Waziri alisimamie na atuambie ni nini kinawashinda kwenye mtandao huu ambao unakusanya hela. Kwanza wao wanachelewa kupata hela, lakini wafanyabiashara wanachelewa, wanaingia gharama kubwa na baadaye wanapigwa penalty. Tunaomba sana hili liweze kusimamiwa. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la mapato niliongea wakati na nilichangia wakati wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Spika, tukiweza kuwa wabunifu kusimamia vizuri TRA, TPA kwa maana ya kwamba bandari tulizo nazo, TRL kwa maana ya kwamba mtandao huu wa reli, tunaweza kutengeneza fedha nyingi sana. Mimi nikasema kwa mfano tukiwatafuta wadau kama Dubai Port ambao wanaoperate kwenye nchi nyingi, wana uwezo mkubwa, wana fedha za uwekezaji, tija itaongezeka, lakini sisi tutakuwa kama habu ya kureexport mizigo kutoka maeneo mengine kwenye nchi hizi ambazo ni landlocked ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba niishie hapo, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.